Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutujalia kuwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo leo ni mwezi mosi katika mwaka huu wa 1445 Hijiria. Hii ni neema kubwa na ni wajibu wetu neema hii kuienzi kwa kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala al-ibada. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wal hadithu akhrajahu shaykhan fi sahihayhima. Yule ambaye atakayefunga Ramadhani imanan, aliyakuwa na imani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeifaradhisha na kuiwajibisha kwa umma huu na nyumati zilizotangulia, wahtisaban, na vile vile akawa anafunga aliyakuwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah baada ya kumtakasia yeye ibada, basi mtu huyo ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa dhambi zake zilizotangulia. Hakika mwezi wa Ramadhani kuna mambo mengi sana, lakini la mwanzo kabisa ni hili la watu kuingia katika mwezi huu hali ya kuwa na nia iliyokuwa khalisa. Miezi ya Ramadhani mingi mno imetupitia sisi na alhamdulillah tumeitekeleza kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa isije tukaingia katika mazoea kwamba hiyo Ramadhani inakwenda inapita, tunakwenda mazoea. Hapana, hizi ni ibada. Ibada kama ibada inatakiwa niyatun khalisa, kuwe na nia ya kweli ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Tunafurahi na bishara, tunabashiria na kheri, tumeingia katika Ramadhani, lakini je, moyo wako unapoingia katika Ramadhani na kutekeleza ibada, wewe moyo wako ukoje? Au ni mazoea tu ya kawaida? La hasha, tuondoke huko kwamba turejee kwamba tunafanya ibada hii, tunafanya ibada ya sala, tunafanya ibada mbalimbali ikhlasan lillahi tabaraka wa taala, hali ya kuwa kumtakasia yeye ibada Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, yaqulu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa fi lafdhi innama al-a'malu binniyah, kwa hakika matendo ni kwa nia, wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kwa vile alivyonuia. Kulipwa matendo kamili au mtu kulipwa upungufu au kutokulipwa kabisa au kulipwa dhambi, inatarajia nia yako ulionuia katika ibada hiyo, hasa katika ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba hapa ni sehemu ya kuangalia amali alqalb, matendo yetu ya moyo, na haya ni mafungamano yako wewe na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ambaye ataingilia katika hilo isipokuwa tu katika njia hii za kukumbushana na kuelekezana. Kwa hiyo takasa, rekebisha nia yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba jambo hili na mambo mengine ya ibada unayafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa mujibu wa mazoea uliyozoea. Katika hadithi hii alulama wameelezea masala ya nia kwamba an-niyatu mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni moyoni. So tumezoea sisi baadhi yetu, mtu akitaka kuswali basi atasimama ataanza usalli salata dhuhri arba rak'ati kadha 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 mpaka mwisho. Hivyo hivyo kipindi cha jioni baada ya isha, watu wakawa wanakusanyika misikitini kwa ajili ya kufuata nia ya imamu, kwamba nawaitu an asumu ghada lillahi ta'ala. Haya mambo lam yathbit ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba jambo hili halijathibiti kutoka kwa mtume sana, swala la kudhihirisha nia. Nia ni ile alazmu fil qalbi, ni maazimio yaliyokuwepo moyoni, taqarruban ila Allahi, hali ya kuwa ajikurubisha kwa Allah. Ama talaffudhu, kutamka, hii ni bid'a, ni uzushi uliozushwa miaka mingi mno baada ya kuondoka bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna sehemu yoyote katika ibada za Allah kuna swala kudhihirisha nia.
Mfano katika haji muhrim mtu anatakiwa akaanzie hija sehemu za miqati, ima ya Lamlam au Dhul Hulaifa wal Juhfa au Qarn al Manazil, hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman arada al hajj wal umra, wa kama qala sallam. Ambapo alhaji akifika pale anachosema labbaika allahumma umratan au labbaika allahumma umratan mutamatti'an biha ila alhajj au labbaika allahumma hajjan. Itategemea kule Maka anaenda kufanya nini, anafanya umra ya kawaida tu au umra iliyoungana na hija au hija. Kwa hiyo anasema inaitwa kwamba at-tahlili kalimatu tauhidi, maswahaba alikuwa akiita, ambapo ukifika pale kabla ya kumruhusu kuondoka lazima useme labbaik allahumma umratan au labbaik allahumma hajj. Hii ni tahlili sawa sawa na takbiratu al-ihram. Takbiratu al-ihram tukianza swala Allahu akbar, tukishaingia katika ibada hii ya swala kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanaruhusiwa, lakini baada ya takbiratul ihram hayo mambo yaruhusiwi mpaka utakapotoa salamu. Hivyo hivyo baada ya kusema tahlili hii, talbia hii katika hija, utaruhusiwa baadhi ya mambo kuyafanya wewe mpaka umalize ibada yako ya hija au umra. Kwa hiyo hii sio nia, ndio maana huwezi kukuta katika vitabu vya ulama toka kale wakielezea hii talbia hapa kwamba ni nia, si masahaba wala tabi'un wala aimmatul ajilla wala waliofuatia wajasema kwamba hii ni nia. Swala nia lilikuja kupatikana katika karne za mwisho huku katika jitihadi ya ulama, jitihadi yao ghairu sa'iq, kwamba sio ya sawa sawa. Nia ni moyoni kwako wewe, kwa hiyo takasa nia yako na Mola wako Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala ibadatana.